Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewapongeza wananchi wa Kenya kwa kufuata taratibu za uchaguzi ulioimarisha amani ya nchi. Guterres ametoa pongezi kubwa kwa tume ya uchaguzi nchini humo na mamlaka za usalama nchini humo ambao wamehakikisha wapiga kura wana uwezo wa kutumia haki yao ya kupiga kura kwa uhuru. Pia amewaomba wanasiasa na wapiga kura nchini humo kuwa watulivu wakati wakisubiri kutangazwa kwa matokeo. Zaidi ya asilimia 65 ya wapiga kura milioni 22.1 nchini humo walijitokeza kupiga kura Jumanne ya wiki hii. Mpaka sasa tume ya uchaguzi nchini humo bado haijatoa takwimu sahihi za waliojitokeza kupiga kura, lakini makadirio ya awali yanaonyesha kuwa mwaka huu wa uchaguzi idadi ya waliojitokeza kupiga kura imepungua ukilinganisha na mwaka 2017. Mpaka sasa mchuano mkali wa kuwania nafasi ya urais kwa wagombea wawili, mwanasiasa mkongwe Raila Odinga na makamu wa urais William Ruto, bado umeendelea kuwa ni kitendawili ambacho hakina majibu. Tume ya uchaguzi kufikia sasa imepokea takriban asilimia 99 ya matokeo na italazimika kutoa tangazo la matokeo hadi fomu zote halisi za kujumlisha matokeo ya urais zitakapopokelewa na kuidhinishwa katika kituo cha kitaifa cha kujumlisha kura. Hata hivyo, tume ya uchaguzi imepewa siku 7 ya kutangaza matokeo kwa mujibu wa sheria ya nchi hiyo. Wakati huo huo, wananchi wa Kenya bado wanaendelea kusubiria kwa hamu matokeo ya urais. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.